CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jina langu naitwa Hussein Mustafa Hussein, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kivule, ninayetokea katika kata ya Kivule katika halmashauri ya jiji la Ilala. Cheo changu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya kata hii ya Kivule na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Ilala. Ndugu watazamaji, leo napenda nizungumze machache. Mazungumzo yangu yatajikita katika kuadhimisha miaka 48 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tunaadhimisha miaka 48 kwa kuzaliwa kwa CCM. Mimi Hussein Mustafa Hussein nashuhudia Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa imara katika nyanja mbalimbali, katiba yake, miongozo yake, kanuni zake, utaratibu wake, lakini viongozi wake tangu kiongozi wa awali mpaka wa sasa. Chama cha Mapinduzi ni chama pekee barani Afrika chenye nguvu, chenye uwezo wa kufanya siasa zake zinazokwenda sawasawa na mahitaji ya wananchi wake. Nikisema haya si kwamba tunasema kwa kubahatisha. Tukiangalia tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, alivyoongoza na kipindi chake, hatua alizozipiga kimaendeleo kupitia kwenye chama, lakini pia kupiga hatua kwenye utekelezaji wa ilani serikalini. Lakini pia akaja Mheshimiwa Mzee wa Ruksa, Rais Mwinyi, naye akafanya akayafanya akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yapo mambo makubwa au mazuri yaliyofanywa na Rais Mwinyi, kutoka kwa Rais Nyerere mpaka kuja kwa Rais Mwinyi. Hapo ni hatua imefanyika na chama kimesonga mbele juu ya maendeleo ya chama na maendeleo ya nchi. Lakini kutoka kwa Rais Mwinyi imekuja mpaka kwa Rais Benjamin William Mkapa, kwa namna ambavyo alivyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, kutoka kumpokea kijiti Rais Mwinyi mpaka kuja kwa Mkapa, imefanyika mambo mazito, mambo makubwa. Ni namna gani tunaona ilani ya Chama cha Mapinduzi imesimamiwa kikamilifu na mwenyekiti wetu na ametekeleza kikamilifu. Lakini haitoshi, akapokea kijiti na Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna bora aliyoifanya, alivyoongoza nchi hii akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alitekeleza ilani vizuri kwa vitendo na kwa hatua kubwa mno. Hatua hiyo ikapelekea maisha ya Tanzania yakawa yanakwenda vizuri na mambo yanaenda vizuri kama tulivyoyaona. Lakini pia kijiti chake kikapokelewa na Rais John Pombe Magufuli, ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya tano. Kwa kipindi chake amefanya mambo mazito, mambo makubwa katika nchi hii, na Chama cha Mapinduzi kimekuwa na heshima kubwa, lakini na utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yapo mambo makubwa ameyafanya. Lakini haitoshi, kipekee kabisa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea kijiti kutoka awamu ya tano na sasa ipo awamu ya sita. Kipekee rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya makubwa sana na anaendelea kuyafanya makubwa, kama vile ambavyo anavyosema na kauli yetu mbiu au kauli yake mbiu ya rais kwamba kazi iendelee. Kazi iendelee, maana zipo kazi tangu zimeanzishwa na Rais Nyerere mpaka kufikia hatua yake, bi maana kazi za Chama cha Mapinduzi zinaendelea tangu kuanzishwa kwa chama hiki, Chama cha Mapinduzi, Tangu siku ilipopandishwa bendera ya Chama cha Mapinduzi na kushushwa bendera ya tano. Lakini mambo yote haya Chama cha Mapinduzi kikishirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa upande wa pili wa Muungano, yaani Zanzibar, kwa marais wote waliopita mpaka Rais Daktari Hussein Mwinyi leo akishirikiana vyema na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuitengeneza nchi na kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Na leo chama kinafikisha miaka 48. Tunashuhudia mambo mazito yamefanyika. Kwa haraka haraka, muda hautoshi. Sisi kama watu wa Kivule ama mimi kama mkazi wa Kivule, yako mambo nashuhudia. Mambo mbalimbali nashuhudia katika kata yetu ya Kivule yamefanyika. Yapo madarasa yametengenezwa, yamejengwa. Shule ya msingi Kivule, Annex Serengeti, shule ya msingi Bomba Mbili, shule Kerezange ya msingi Kerezange, sekondari Kerezange, sekondari Kivule, sekondari Abu Juma. Madarasa yametengenezwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Ukienda pale Kerezange utakuta madarasa yana tiles, yana gypsum board, lakini yana umeme na yana aluminium. Ni kazi nzuri ya Rais Samia Suluhu Hassan, haijawahi kutokea. Sisi wote ni mashuhuda, tumewahi kusoma katika majengo mbalimbali, lakini majengo tuliyosoma unakuta kuna wire mesh, vitu vingine hakuna. Hii inaonyesha ni jitihada nzuri ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuiletea maendeleo kwa Watanzania. Lakini yako mambo mbalimbali yaliyofanyika. Tunayo hospitali ya wilaya ambayo imejengwa katika kata yetu ya Kivule. Hospitali hii ni hospitali kubwa ya aina yake, hospitali ambayo imesheheni vifaa tiba, lakini wapo madaktari bingwa wenye uwezo, tena wenye huruma na wenye uwezo wa kufanya kazi ya kidaktari na matibabu ya kibingwa baadhi yanapatikana. Hospitali ya wilaya ambayo imekamilika kila sekta, kina mama wanajifungua pale, raha mustarehe, lakini pia huduma zinginezo zinapatikana pale, na tayari kinatengenezwa chuo cha uuguzi katika kata yetu ya Kivule, na pia kinatengenezwa hostel za chuo hiko katika zahanati ya Kivule. Mpango kazi huo upo na kila kitu kiko sawa sawa kwenye pepu yake. Yote haya ni jitihada za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kama haitoshi, tayari ushasainiwa mkataba wa kutengeneza barabara kutoka Kibanana, Kitunda, Kivule mpaka Msongola, barabara ya kiwango cha lami na taa za barabarani. Muda si mrefu mkandarasi atakuwa saiti kuanza kazi. Hii sio kupepesa macho, ni vitendo vitafanyika muda si mrefu. Ni pesa ya Rais Samia Suluhu Hassan na maagizo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba Kivule barabara hii ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, sasa inatakiwa ijengwe kwa usimamizi bora wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tunayo daraja kubwa linajengwa la midomo mitano kutoka Kivule hapa tulipo kupitia Hanam kwenda Bomba Mbili, kuunganisha mtaa Bomba Mbili na kuunganisha mtaa wa Kivule. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi bora imejenga shule ya kisasa inayoitwa Mshikamano mtaa wa Magole. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimesimamia vizuri ilani yake. Kituo cha polisi cha miaka mingi kilikaa muda mrefu, lakini sasa kimejengwa na sasa mpaka muda huu kituo cha polisi kimeshafunikwa bati, yani kimeshaezekwa, ipo kwenye hatua zinginezo kufanyia finishing. Lakini kizuri zaidi na bora, tayari mradi mkubwa wa urasimishaji wa maeneo yetu wananchi nchini, ikiwemo kata ya Kivule umeshaanza katika sehemu mbalimbali katika kata yetu ya Kivule, katika hali ya kukwamua sehemu ambazo zilikwama, ili wananchi tupate hati miliki Tuwe tunamiliki ardhi kihalali vizuri na hati mkononi, ili mambo mengi yaende sawa bin sawia. Na hii yote katika kuelekea kumaliza migogoro ya ardhi katika kata yetu hii ya Kivule. Kliniki mbalimbali zikiendelea kufanyika katika kata ya Kivule, kliniki ya ardhi kuhakikisha kwenda kukwamua matatizo na migogoro yote ya ardhi nchini na hapa kwetu kata ya Kivule. Na mawe yameshatengenezwa ya kutosha katika ofisi yetu pale kwa afisa mtendaji, yako mawe ya kutosha katika kupanda ardhi, kuweka beacon katika maeneo yetu ya kuishi na viwanja vyetu. Lakini tunajivunia kwa kipindi kirefu tulipata adha kubwa ya barabara Gongo la Mboto Airport Tazara kwenda mjini, yani Kariakoo, tulikuwa na msongamano wa foleni mkubwa sana. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza kutoka Dar es Salaam Kariakoo kuja Tazara kwenda airport kuelekea Gongo la Mboto, ameelekeza itengenezwe barabara ya mwendo kasi, na barabara hiyo inatengenezwa na sasa imefikia 80%. Vituo vinapigwa tiles na kuwekwa aluminium bi maana vioo, na mambo yanakwenda sawa bin sawia. Lakini haitoshi, barabara ya Uhuru kutokea Buguruni Chama kuja Tazara nayo inatengenezwa kwa kiwango cha mwendo kasi, barabara ya mwendo kasi, mambo yanakwenda sawa bin sawia. Treni iendayo kasi, treni mchongoko, reli ambayo ilianza kutengenezwa standard gauge kwa fedha zetu za ndani, kwa ufanisi mkubwa na usimamizi mzuri wa wenye viti ama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi ninavyozungumza wote ni mashahidi, tunashuhudia treni iendayo kasi inafanya kazi. Dar es Salaam Morogoro ni masaa mawili, ni saa moja, ni maana dakika 45, dakika zingine za 15 unaweza kushuka kituoni. Ni saa moja unafika Morogoro, masaa mawili matatu unafika Dodoma. Hii ni kazi nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Bwawa la umeme lilikuwepo huku Rufiji linaendelea vizuri na linakwenda hatua za 70% mpaka 80%. Tayari mashine kadhaa zimeshawashwa na zinafanya kazi, zimeingizwa katika gredi ya taifa. Umeme unakwenda kuisha kabisa tatizo la mgao la umeme, na umeme tunao mwingi mpaka tunakwenda kuwauzia nchi jirani kutoa huduma na huko. Haya yote ni matunda na kazi nzuri yaliyosimamiwa na Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi bora na mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Leo tunapozungumza kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi imetimiza miaka 48, sawa na umri wa mtu. Tunazungumza kwa vitendo, lakini katika yote yaliyotendwa ambayo nimeyasema na ambayo sijayasema, jambo kubwa ambalo nawaambia watazamaji, wananchi, Chama cha Mapinduzi kwa makusudi, kwa uwezo wake kimesimamia amani na upendo katika nchi yetu. Tangu nchi ichukue uhuru mpaka leo, amani na upendo inazidi kuimarika siku mpaka siku, saa mpaka saa. Amani ya Tanzania inazidi kunawiri, kudumu. Amani hii inalindwa kwa usimamizi mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinalinda amani ya nchi hii. Tunaweza kufanya mambo yetu mbalimbali, kufanya shughuli zetu, tunafanya ibada, dini mbalimbali zinafanya ibada kwa uhuru, tunakwenda tunapopataka kwa uhuru, tunalima kwa uhuru, tunakula kwa uhuru, tunafanya biashara kwa mujibu wa sheria kwa uhuru, watu wanalipa kodi kwa uhuru, mambo yanakwenda na maendeleo yanakwenda sawa bin sawia. Yote haya yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Tukisema chama hiki ni kikongwe, sio kikongwe tu, kikongwe na maendeleo yanakwenda kama umri wa chama chake. Maendeleo yanakwenda tena. Ukiangalia chama kina umri wa miaka 48, lakini maendeleo yaliyopo kama vile ambavyo chama kina umri wa miaka 100. Hii ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa chini ya usimamizi mzito wa Chama cha Mapinduzi. Daktari Samia Suluhu Hassan Leo ameunda baraza la mawaziri zuri, baraza la mawaziri ambalo linafanya kazi usiku na mchana bila ya kulala, wala hawakai maofisini. Kila kuchao tunawaona na kuwasikia mawaziri wako huku, wako site, wako kule, wanafanya kazi vyema, na kazi hiyo wanatekeleza na kuiendea ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama hichi ambacho leo kinatimiza miaka 48. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan, watendaji wetu ambao ametuwekea katika ngazi ya wizara, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata na mitaa, tunashuhudia namna bora wanaofanya kazi, kuhangaika kuleta maendeleo, katika kuleta ufanisi bora, kuleta maendeleo kwa wananchi, tunawashuhudia. Kata ya Kivule tunaye mtendaji yuko vizuri, mtendaji anafanya kazi, anakimbiza gurudumu la maendeleo. Kila uchao tunamuona yuko site, anasimamia lile. Kila uchao tunamuona ana raha, anahakikisha adha za wananchi hasa kata ya Kivule zinakwenda sawa bin sawia. Ndugu zangu watazamaji, nimeona leo nizungumze haya mafupi, lakini nakisifu na kipongera chama changu mwenyewe, na wapongera viongozi wangu wa kitaifa ngazi ya taifa, Samia Suluhu Hassan pamoja na Hussein Ali Mwinyi, kwa kusimamia bora, kwa kusimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi na ikakamilika vizuri. Lakini na viongozi wengine wote ambao tumewahi kuwachagua ngazi ya jimbo, ngazi ya kata na ngazi ya mtaa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chukua hiyo, twenzetu.